Kuna haja ya kumchunguza mwanamke yule ambaye unaenda kukaa naye mke wenza?
Si la msingi sana, si msingi sana hilo, kwa sababu vivuruge ni yeye
Wengine vivuruge.
Sababu unaenda kwenda kukaa naye.
tu tayari, kwa sababu kama mwanamume anakuwa ni imara, wewe protection, ulinzi wako, wewe care, kujaliwa kwako ni yule mumeo.
Eh, eh. Mwalimu Hassan, Mwalimu Hassan, kuna ndoa zimepukutika kwa sababu ya mke wa kwanza.
Naam.
Hatuwasemi vibaya.
Sasa hii inategemea, sababu wakati mwingine ni rumors tu, mshirikina kama nini, hajawahi kumuona kwa mganga, hajawahi kumuona na kufanya jambo lolote, na watu wana mentality kwamba mtu akiolewa mke mwenza maanake huko kuna mambo ya kupambana na ushirikina tu yapo, lakini si kiwango hicho watu wanachofikiria, woga wakati mwingine.
Mm. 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 Sawa sawa sawa. Mwalimu Hassan, sasa hivi kumekithiri kingine kipya, sijui zamani kama kikiwepo, mke wa pili anaolewa kwa siri.
Naam. Yes, sasa hili nalo la kuzingatia, mwanamke
Kweli si kweli, Asha?
Kweli wanahofia wake zao, sijui
wapo. Yes.
Ndio maana ile ya mwanzo kwamba anaogopa kule nyumba kubwa.
kitu gani anaogopa. Na kitu gani hasa kinachowafanya waoe kwa siri?
Wanaume waoe kwa siri mke wa pili.
Ni hivi, mwanamke anapokuja kuolewa na mwanamme, haya ni masuala ya kumuuliza. Ikiwa kwamba anakwambia kwamba mimi nakuoa lakini kwa siri, jiulize maswala mara moja, mara mbili, mara tatu, kwa sababu pamoja na mambo yote, ndoa ni uhuru. Wanawake wanapoolewa wanafurahia mno, kwa sababu wanajua wanaingia katika mamlaka mengine. Kama nyumbani nilikuwa na kisiwa, huku mimi nina uhuru wangu mwenyewe, mpangaji, alafu unamwambia kwamba nikuoe kwa siri.
Yeye ndo mpangaji,
Kwa kweli hii sio fair. Sasa watu wanafanya kwa sababu mbalimbali. Sababu ya mwanzo ni kuwaogopa wake zao, wanaogopa kwa sababu kuna wanawake na ile mara nyingi wale kisaikolojia wale pragmatic, watu wapole sana.
ndava sana ile.
Pengine wala mimi usinione na tamba tamba hapa, pengine mimi nacheza kichapo huko.
Unakuwa wako
Kwa jambo la mwanzo ni hilo, lakini jambo la pili, wakati mwingine dependent syndrome, mwanamme anamtegemea mwanamke kimaisha, na wanawake ambao wanajua namtoa huyu bwana kimaisha, ukimletea story mimi naenda kuoa mke wa pili, mwanamke yule anakatisha misaada, anaweka economic sanction, vikwazo
Ndio imekuwa kama shirika la misaada linakuwa linakata,
na ndio maana nasisitiza sana wanaume tuwe na utaratibu wa kujitegemea wenyewe tunapofanya haya masuala. Kwa hiyo haya yote ndiyo yanamfanya wakati mwingine mtu kuwa siri, na wakati mwingine watu wanaogopa mwanamke yule nani, kisha uliona hivi muhuni yule, kama mwanamke muhuni yule.
wanasikia huko
Hilo nalo kuna wanaume wanahofia, lakini madhali ushaamua kumwoa, kama alikuwa muhuni utaambia bwana we alikuwa zamani, sasa yupo katika utawala mwingine. Lakini ukisema mimi niolewe kwa siri mwanamke na ukilikubali, sikupingi, lakini ujue unajitengenezea mazingira, na hilo litakufanya uingie katika msongo wa mawazo mkubwa, kwa sababu usiku ndio muda wa kupumzika na mke na mume ndio muda wa kupanga mambo yao. Lakini mtu akifika saa 2, kwa hiyo mke wangu kesho anaenda kulala kwa kwengine. Hata hiyo formula aliyoweka Mwenyezi Mungu hajaitengenea ya haki. Mungu anasema waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, mchana ndio kutafuta maisha lakini usiku ni wakati wa na raha, kupumzika kwa miguu minne, bibi bwana, kihalali kabisa, sio ile kimakando kando.
mzika.
Ndio hivyo.
Sawa, kwenye hapa wanawake unawaambia nini? Maanake wakubali waendelee kukubali kuolewa kwa siri ama kuna athari?
Watizame tu, no, watizame manake faida na hasara ya hili.
Mm. Aha.
Wakihisi lina hasara nyingi kuliko faida, basi wachukue maamuzi wanayoyahisi wao sahihi.
Na
Na haya waliokuwepo sasa kwenye mfumo, hatuzungumzi hao kama wamekubaliana, wache waendelee na mchezo huo, lakini nakusudia wale wepya ambao tayari wanaingia, likawaumiza, kwa sababu wengine washakaa miaka 10 wamekubaliana hivi.
Ana
Lakini kuna madhara mengine, watu wanaweza kukosa watoto haki zao, kwa sababu ukienda kule unaenda peke yako, lakini utapata na viumbe wengine utawazaa wewe. Sasa aibu gani siku ya maziko anatambulikana kizuka mmoja, au sio?
wanaletwa wanne,
wanaleta wengine.
Unaleta kizuka na huyu alikuwa anakaa huko Nyarugusu.
na huyu mwingine alikuwa anakaa wapi huko Mtopepo?
Sasa siku ile ndo kila mtu akuja, ni aibu. Kwa hiyo ni busara zaidi wanaume wenzangu, tunapoamua kujiripua ni kujiripua tu, lakini tusi